Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya hii raia isiyo ya kawaida. You guy, ni aje?
Yuraya, uko sawa?
Yeah. Mi niko sawa, wewe unaendeleaje jo?
Mi pia niko fiti kabisa you guy.
Yeah. So last week ulikuwa Maryland, najua in love.
Manzee jo, huo dem jo, you guy jo.
Amekuchorea ama?
Ah, zi. Nilituma tu smunch twingi sana. Unajua pia hizi maemoji pia inafaa nijue kuzitumia jo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Uli.
Saa zingine natuma emoji ile ya kurusha waba, kumbe inamaanisha kitu ingine. Ile nataka nimuoneshe nimesweat, kumbe yeye anafikiria vitu zingine. Nilimtumia emoji kaa 6 back to back.
Yeah.
Nilikuwa nataka tubonge tu na maemoji.
Yeah, hakumtumia ile hata I want us to have vegetables ukamrushia ka eggplant hapo.
Zi, nilimrushia cucumber.
Yeah. Yeah. Same difference you get. Yeah.
Nilimtupia cucumber.
Yeah. Oh, jo. So, nani tena imekuwa kikustress?
You guy, kitu imenipatia stress ni kunyolewa you guy.
Yeah.
Unajua mimi ni raha ya kunyolewa like every week. So kumekuwa na hii shida ya vinyozi you guy kunyoa watu haraka.
Yeah.
Vinyozi wananyoa Kenya haraka sana. Unapata ukienda pale hakuna concentration you guy.
Yeah.
Unajua mahali nanyolewaga panaitwa men's groom. Unajua kama unagroomiwa you guy, hufai kugroomiwa haraka.
Yeah.
Jo you guy.
Yeah.
Nikauliza hii raya, mbona unanipeleka mbio hivyo?
Mm.
Kaniambia, unajua sasa jana nimelipa stima 200, sijawahi lipa 200 kutoka nianze hii kazi, hata nashindwa namna gani.
Yeah.
Nikamwambia sasa unataka namna gani kama umelipa 200?
Yeah.
Units zinaenda.
Anakugurumia tu.
Gurumia. Kaanza hapa hata style sasa hakuna, ni Jordan na ndevu, ni hivyo tu tumemaliza.
Yeah.
Yeah.
Wawezi kuja na doidomo.
You guys zile za box sijui anaanza kuweka sijui line wapi ai.
Mm.
Yeah.
Haziko jo, zinakula stima.
Stima itakuwa imeenda.
Zinakula stima kiraya you guy.
Lakini najua hiyo raia inaniniza ovyo. Cause unaweza kuwa unachapa mtu style, but unajua like haimaanishi unatumia stima mob. The only thing unaweza tumia ni more time, but more time is not necessarily more electricity. But naelewa jo, cost of living imekuwa jo ni serious.
Cost of living imekuwa hivyo you guys, so sahii ni hivyo hivyo, watu wa mavinyozi tunaumia but tuko sawa. Unajua uko na locks.
Yeah. You guy locks jo isaidiagi jo.
Ila pia inyolewangi.
Zinakuwaga nini? Zinakuwaga expe pia kiasi kuzimaintain. Yeah, so you guy jo sijui jo.
Aya, si zile za kirasi you guys, zile za natural.
Ah, zi jo, si natural jo you guy. Yeah. Naweza taka sana natural. Kuna raya fulani ya States waga nimeheshimu mbaya. Inaitwa Mars. Unajua Mars? Yeah, kuna rapa fulani inaitwa Mars. You guy waga na nini kaza Yesu jo. Dread zake, yani anakuwaga na hiyo look ya kiyesu Yesu jo. Like it's now a black Jesus.
Mm. Mm.
Ah, naweza taka sana hiyo design yake, lakini jo nywele yangu haikuwagi thick hivyo jo. Mwaga yangu siku hizi imeanza kuchoma, nimeanza kuona magap kibao hapa katikati jo, nashindwa kunaendaje jo. Lakini jo, you guy unajua, at least wewe mental health yako iko hivyo jo. Kuna ile ya sio ya kawaida. Last week jo ilikuwa inaniambia nataka kwenda therapy. Jo, cause kuna vile jo ilikuwa inajua inaenda majuu. Alafu ikashangaa jo. Yeah jo.
Mm.
See, let's relive it for the last moment jo.
Kwenda majuli
This is the last time we're talking about it, you guy.
okay. Nafeel ni kama niko kwa zile show jo.
Yeah.
So nilitry kwenda majuu na ikabidi nimeangushwa.
Yeah. Yeah.
Nilienda pale embassy ni Monday.
Yeah.
Very cold morning.
Yeah.
Mastopover kaa kibao hapo, kutolewa belt.
Yeah. Yeah.
Unajua pale ukishaingia US sasa, kuna kile kimlango unatry kusukuma. Very hard though.
Lakini kutolewa belt iko inafaa kukwambia kitu kingine. Mostly mwanaume akitoa belt inakuanga wakati wa nini? Hiyo ni wakati.
Kwani watu wanatoa belt ama?
Yeah, je, ni wakati wa ngono hii guy.
Ni kutayarishwa.
Yeah. Na unajua ngono, okay, ngono na US will always win. Yeah.
Oh.
So katoleshwa belt.
Yeah, kavulishwa belt.
Yeah.
Kuingia hapo niko na tubahasha twangu, nikachukua documents. Unajua pale inaandikangwa Carry any document that can support your case.
Yeah.
Yeah.
So ulikuwa umebeba nini?
Niko na letter of invitation, you guy.
Yeah.
So straight from 4060. Hey, you guy, your address nilicram jo.
Yeah, ulikuwa tayari. Yeah.
4060.
Yeah.
Hata hakuna maneno ya kusema 40.
Yeah.
40.
Ulikuwa una weng tayari.
40. 4060.
Yeah.
You got sijui address ya kwangu.
Eh. Mm. Ah, hujui?
Yeah, zi.
Ay, wacha mchezo.
Azi.
Yako ziko kwa ma3. Za Kenya zinakuwa kwa ma3, you guy. Kama unatoka Dandora, address yako ni 32.
1960.
Kayole. Yeah. Oh, okay.
Hiyo ndio address ya kwako. Huko na rada.
Oh, okay.
Oh, sasa ndo
Eh.
Kwa hivyo,
tumejua jo.
Eh?
okay. Yako ni 12C.
Yeah, yangu ni 12C jo, you guys.
Yako ni 12. Eh, we uko karibu na tao kidogo.
Yeah. Yeah.
Raya za ziwa ziko karibu na tao kabisa ni 9.
Mm.
Mm.
Okay.
Oh, yeah, 'cause kuna time ile ilikuwaga 4, you guy.
Mm.
Yeah. You, which set are you claiming, you guy?
Eh.
Ilikuwa 4, you guy. Mi siwezi kuwa gangster.
Eh.
Hiyo naendaga States.
Eh.
Nadu hivi jo, raya fulani nachukua imeitukana jo.
Eh.
Yeah.
Mm.
So ushaingia ndani?
Shaingia ndani, kitu ilinishtua kwanza ni vile raya ni mob huko.
Mm. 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 Watu wanajaribu kuhepa nchi.
You guys, nilifika hapo 6:15.
Mm.
Kulikuwa na umati jo. Ni kama tumeitwa protest.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
Sasa kuingia hapo, mko arranged na time ya interview.
Yeah. Mm.
Mnapatia na passport yako, sijui kama wana screen, wanachapa kastika, and then unaitwa sasa kulingana na schedule yenu.
Yeah. Yeah.
Nikaitwa, I was the sixth person kwa lot ya kwanza.
Watu wa 7. Mm. Mm.
Kaishia pale, nikasikia raya pale ni kujitetea jo.
Mm.
Sijui oh, sijui my son is there,
Mm.
Mm.
sijui harusi.
Mm.
Yeah. Hakupiga story na mtu kwa line?
Nilipiga.
Yeah. So mtu ulipata naye kwa line alikuwa na do?
Alikuwa ni dem fulani alikuwa naenda, she's a nurse hapa Nairobi West Hospital.
Yeah. Okay.
So she was going to further her studies Minnesota.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Na nilimsaidia sana.
Mm.
Juu alikuwa nervous.
Mm.
Ukiingia pale simu unafaa uache.
Mm.
So simu yake, nani simu ameshinda tu nayo. Unajua kuna zile vitu kudisorient.
Mm. Kumeshinda kuizima.
Hiyo place ni intimidating. Aniambia hii simu yangu imekataa kuzimika.
Yeah.
Naona ni phone ametumia mwaka kaa mbili, you get.
Yeah. So in other words alikuwa na tetni.
Mm.
Alikuwa na tet ni mbaya, you get.
Yeah.
Yeah. Mi zangu zile nilizima tu nikapeleka, nikadungana hapo.
Yeah.
So tukaingia. And then udem vile tuliingia tena ka insist, akashikwa na haja ndogo.
Yeah.
Juu kuna wale wase wakiingiza njeve na ka short call kanaanza kucheza, you guy.
Mm. Yeah.
Yeah.
Oh, okay. You get ukiwa nervous?
Mm?
Ukiwa nervous kuna time usikiaga ama raya za ghetto mnaga starehe hizo.
Ah, zizi, hakunanga starehe kama hizo.
Yeah.
Unajua life ya ghetto uko tu nervous 24/7. Mm. Unaweza sikia mara mwizi anachomewa kwa mlango yako. Unasikia weka tire hapa. Raia anatoka tu kwa blanketi. Hey, mnaenda kuchomea kwa mlango. Hey, wajeni waambie toa hii mtu hapa. Sasa unapata mwizi akitaka kuchomwa lazima muende kwa main highway. Kama ni Mathare muende mpaka Juja Road.
Eh.
Eh, juu everywhere you stand is someone's door.
Yeah.
Yeah.
Eh, so raya za ghetto zimezoea tu kuwa nervous all the time, so.
Yeah.
Mm.
Okay, so acha to go back to this dude, you guy.
Mm.
Like,
Yeah.
kamshikia envelope, kaenda short call, akarudi.
Mm. Yeah.
So all this time nilikuwa na try kumshow,
Mm.
this is not that big.
Mm.
Mm.
Wale watu wanafaa kuwe na tension
Yeah.
Mm.
ni wase wa kuissue visa,
Mm.
Mm.
si wewe.
Yeah.
Because wewe unataka kwenda, au ndio watadita?
Mm. Mm.
Mm.
Au ndio wataditame. Na okay, poa poa poa, nini nini. But kitu nili realize, most of us it was our first time.
Yeah. Okay. Yeah.
Hakuna raya zishaikanyanga huko embassy.
Alikuwa tuvaa jo.
Tulikuwa tuvaa jojo.
Mm.
Mm, mm, mm.
Straight from Kakuma.
Yeah. Headed to Kajito.
Enda tukajitome.
Eh.
You guy, sasa
Eh.
Mm.
tukibonga naye hata tukubonga sana.
Yeah.
Like 5 minutes nikasikia Ian Dedan.
Mm. Ukamwacha. Ukaingia.
Mi nikaingia.
Mm.
Sasa ni kujitetea, you guy.
Yeah.
Pale naona tu raya zinadungwa mapink.
Yeah.
Mapink, you guy. Mapink zilikuwa zina fly.
Mm.
Yeah. You guy kuna kuwaga na kaka pink slip fulani.
Mm.
So ukipenya unapatiwa goya blue.
Mm.
Kakikuendea vibaya unapatiwa ya pink jo.
Mm.
Yeah, jo. Yeah.
Mm.
So uko na watu wanapatiwa tu ka pink tu hapo.
I think kulikuwa I think hiyo siku kulikuwa na typing error.
Yeah.
Ama printing error. You guys kuona blue yoyote.
Mm.
Hata nikichungulia nikijaribu kuinua tu miguu hivi, nikaeni kama na tipito.
Yeah. Yeah.
Hapo ndani hakuna blue naona.
Mm.
Yeah.
Oh, ma pink pink tu ndio zilikuwa
Oh.
Ma pink zimejaa.
Mm.
Alikuwa na kama kuishi you guy.
Oh, okay.
Nikasikia raya, kuna raya fulani nilisikia kijitetea.
Mm.
Yaani film producer.
Mm. Yuko mbele yako.
Nini kwa mbele yangu. But sasa namsikia cause hiyo distance si big sana.
Mm. Mm, mm, mm.
Ni vile tu unaweza kuwa tu msee nyuma ya msee kwa bank.
Mm.
That ka distance yenye unaweza sikia chenye anaulizwa. But sasa sisikii the interviewer chenye anamuuliza.
Mm. Mm. Yeah. You guys try kuimagine hiyo jo. Like unaenda operation majuu na operation yako jo ni ugonjwa wa juu ya ugonjwa wa zinaa you guy.
Mm. Mm.
Au umeenda kuitisha visa. Unajua ziko nyuma yako zitasikia.
Oh, zitasikia. Yaani hakunaga siri hapo.
Mm. Hakunaga siri jo. So kwa pale like why are you going to America?
Eh. Mm.
I had syphilis.
Mm. Mm.
I had syphilis.
Mm.
But I can't hear that.
I can't hear. I had syphilis. Awejaga you guys syphilis wanyaga mtu ana chizi. Yeah.
Eh, jo. Si hata ndio naangalia wanaweza kushika wakupeleke mento.
Yeah. So you're like, I had syphilis and my brain don't work like it used to. Sa shida ni ukijaza ile form mtu ulizwa, do you have nini like a history of mental health issues?
Mm, mm.
Wajaga hivyo nikano ikiwa nachapua kanoka kwa haraka jo juu ya kaswende jo.
Eh, eh. Mm.
Eh. Kuna gasiri jo.
Mm.
Yeah. So you guys endelea. Isa tuna kuinterrupt because US is a sad story.
Mm.
Yeah.
This is a comedy show. Lazima tu interrupt kidogo. Sawa, endelea you guys.
And then after
Eza.
Mm.
kuna karaya fulani hapo kalienda the next counter.
Mm.
Nikingoja hii raya imalize.
Yeah.
Sa ako ni kama kalienda kakasimama kakadunga hiyo paper direct.
Mm. Hakuulizwa hata swali.
I think walimwangalia tu akampea tu hiyo paper.
Yeah.
Sijui alisema nini, iliwa tick off.
Mm. Mm. Yeah.
Ila 30 seconds hazikuisha. Ilikuwa yes, take.
Yeah. Shit.
Yeah.
Okay. Mm.
So vile alitoka hapo nikaenda that counter. Kuna counter nilikuwa na ilikuwa na mother,
Yeah. Mm.
age ya madhangu hivi 60s hapo, early 60s, mid 60s.
Yeah. Mm.
Yeye alikuwa na son yake na wife ya son yake, daughter in law.
Mm. Yeah. Yeah.
So nilisikia akiwa nini, nilisikia akiwa introduce, this is my son, this is his wife, sijui nini nini, wanatry kufanya nini.
Yeah. Mm.
Now we have a long conversation.
Mm. Oh, okay.
Nikajua this is my counter, you guy.
Mm.
Yeah.
Counter yangu ndio hii. So nilikuwa na time, jamaa yote akitoka tu hivyo ni mimi naingia wapi?
Mm. Yeah.
Mimi naingia hapo.
Mm.
Katoka. I don't think they got it.
Okay. Weso.
Unaweza tell tu.
Yeah, najuaga. Hakuna kuna kale ka smile wagani.
Mm.
Yeah, naelewa you guys. Iza.
Wa, family mzima yuko. Na watu hiyo wako hapo.
Aya.
Mm.
Nikaingia next.
Mm.
Nilikuwa nimekuchapia kiende kiendaje you guy. Mi lazima nisalimiane.
Yeah, yeah.
Habari za asubuhi.
Mm.
Yeah.
Good morning.
Mm.
Yeah.
Yeah, good morning. So, why are you applying for visa today?
Mm.
Yeah.
Kumbuka, that was my first question.
Yeah.
And I'm oh, there's this event, nini, nini, nini.
Mm.
Mm.
Okay, have you traveled to other countries before for the same?
Yeah.
I didn't hear the same.
Yeah.
Mm.
So, nikamwambia US.
Mm.
No, nikamshow hizi countries za nini, za East Africa.
Oh, so dude, instead of US kasema UG.
Mm.
Nilisema tu, nilisema hizo. And then akaniambia, for what was the reason?
Yeah. Ian, you know what you're trying to do.
Eh, eh.
No.
Skiza.
Naelewa hii guy, eh?
You get ule time iko ile side,
Okay.
Mm.
unexpected US. Unajua sasa hii raia kasema kitu instead of Uganda, wacha iseme UG.
Mm. Mm.
You know? I can sleep with that one, you get.
Yeah.
Alikuona, you get. Yeah.
Sasa unajua kuna glass,
Oh God.
Yeah.
Eh.
unasikiza mtu through glass.
Mm.
Mm.
Akaniambia, okay, for nini, the reason for travel hiyo nini, the countries zenye nilikuwa nimetaja.
Yeah.
Nikamwambia ni tourism.
Mm.
Akaniambia, but I thought you say YouTube first.
Yeah.
Nikamkosoa, nikamwambia, no, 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 you got me wrong. Ama I heard you wrong.
Yeah.
Mm.
Nikajicorrect.
Yeah.
Hey, you guys, that period,
Mm.
Yeah.
those seconds between me explaining myself na yeye
Mm.
Mm.
kutry,
Mm.
Ana type.
ashatype paragraph.
Mm.
Yeah.
Eh?
Like
Niko like,
Mm.
yeah.
hey, rub that bana, madam.
Mm. Eh?
Yeah, yeah.
So nikamexplainia, kamshow hii round inachapa na try kuchapa huko kwenu
Eh.
Mm, mm.
ni ya YouTube.
Yeah.
Na tuko invited ka podcasters.
Yeah.
Katika deep breath. I'm sorry you do not qualify this time.
Mm.
Mm.
Akanichomolea kangu cha.
Yeah.
Ukapigwa ka pink.
Unajua kapepa ni A5 cause ni half ya A4.
Yeah. Mm.
Unajua nilitry kuifit kwa hii bahasha ya A4 na ifit.
Yeah.
Hadi passport yangu it's supposed to put it in my pocket.
Mm.
Yeah.
Niliweka pia kwa bahasha na ingi. Najaribu kuingisha passport kwa bahasha ya A4 ingi jo.
Mm, mm.
Yeah.
Sasa niko like wa.
Ita yote unashindwa like.
Umechanganikiwa na hiyo pink ah?
Yodo.
Eh.
Oh. Kunajua kuna kale ka moment of you don't know what to think.
Mm.
Mm.
Ujui kumeendaje na ujui sasa kutaendeleaje.
Mm. Mm. So yani unasema hiyo siku ilikuwa haikuwa mara ya kwanza kukuwa confused na kitu iko na pink, eh? Yeah. So you get
Yeah.
Yura ya.
so far nani ameenda?
Mm.
Zak aliishia, mi nikaishia, Ian ameishia, so kuna wewe.
Mm. Mm. Mm.
So usha prepare?
Niko prepared you guy.
Yeah.
Niko prepared you guy.
Yeah.
Nimeangalia American content, American Gangster the movie hiyo nimeiangalia kiraya.
Yeah.
Sup my nigga? You gonna ianzia tu kwa gate. Kama wochi ni Mluya hana bahati jo.
Eh. Eh.
Sup my nigga yo. Alafu lazima ni make sure nimevaa kama raya ya US.
Eh. Mm.
Wewe ulikuwa umevaaje yani?
Nilikuwa
Ian alikuwa casual.
Ah, casual hawana.
nilikuwa tu casual.
Oh, ah, zizi.
Everything ilikuwa inaenda tu according to my plan.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mm.
Lazima ukuwe umesag mpaka haga iko nje jo. Hakuna otherwise.
Yeah.
Eh, lazima uwe umesag kaboxer ndio kanaonekana.
Mm. Yeah.
Timba ziko on point.
Mm. Mm.
And then hizi manguo umevaa baggy baggy and then kuna ka Marvin.
Yeah.
Mm.
Mm.
And then ukifika tu hapo kwa hiyo hall, mahali penye unasema huyo mother alikuita.
Yeah. Mm.
Ukifika tu hapo, usingoje hata kuitwa, hizo raya ziko na tension.
Yeah.
Brooklyn in the house, what's up you know? Hizo raya zinakuangalia. Yeah, I'm going home niggas, I'm going home niggas. The war is over.
Hiyo ni wagani jeiga?
Wagali.
You guy, watu wa Amerika waga wanatoka tu war. Sasa unajijazia tu. The war is over. Osama is dead nigga. Sasa ule mother akiwa pale anaona, Israel.
Eh. He's one of us.
Is one of us. Done American service you guy.
Mm. Yeah, yeah.
Ukifika hapo hivyo ni hizo maswali lazima uzijibu na accent pia ya US.
Mm. Mm, mm. Yeah, so naulizwa, iye anaulizwa.
Mm? Mm.
Si interview iraya sinasema iko tayari jo.
So, okay, why are you applying visa today?
Sinasema hizo I need to go home. Brooklyn in the house, nigga. My people, my people. Brooklyn miss me.
Have you ever been to the US before?
Born in the Bronx.
Yeah.
Eh?
Brooklyn na Bronx is the same.
You guy una guess tu. You guy una guess tu.
Yeah.
Una guess. Akiuliza swali ingine, where did you go to school? Houston in the house, nigga. Houston in the
Unazichukua tu.
Unazichukua you guy. Unazichukua you guy. Ukisikia kama ni Kole, unatafuta jina kama New Mexico.
Yeah.
Juu huko kunaweza kuwa na Walatino.
Yeah, yeah.
Waone pia wewe si raia ya kawaida. New Mexico baby, New Mexico.
Yeah, yeah. Yeah,
You guy, lazima uthrow hizo uniga ndani.
mm. Lakini tunajua America even
But wanaweza kuuliza, if you're an American citizen, why are you applying for a visa?
Nah, man. Ajibu tu hivyo. Nah, man.
wajijazie.
Niko tu hapo nah, man. Kiraya. What did you say? Nah, man. Una
Inapatiwa ka pink slip kako haraka jo.
Ah, you guy hawezi.
But
Wanajua watu wao. Mm. Mm? Wanajua watu wao you guy.
Na hiyo si watu wao.
Ah, you guy hiyo zi. Unajua kuna vile tu ukifika pale kwa hiyo hall lazima kiraya jo.
Yeah.
Lazima utry kuthrow hizo nini. Brooklyn in the house. My nigga Biden, Joe Biden, I'm coming home. Uko hapo wanakuangalia, hey, he's going to Joe Biden.
You guy right make it kwa first gate.
Eh?
Yeah. Ila ukijaribu hiyo ya nigga tu hapo kwa first gate. Hapo ndio naachiwa jo.
Hawatambui nigga.
Ukiwa utaokota.
Eh?
Jo, US wapendagi wase wa black jo.
Eh?
Yeah, hatupendagi huko jo.
Eh.
So hii guy ikienda na hizo kusata watu interview watu wote ni walami tu, si ndio?
Oh. Mm.
Ni walami, yeah.
Mm.
Niko sure kuna watu waanguka wase black, but hey, kabla waanguke mtu black hapo jo you guy.
Mm.
Kwa watu.
Oh, waletagi mablacks wanaweza tukubali sisi wote.
Yeah.
Yeah, jo.
Sisi wote, hakuna mtoto mmoja anaweza baki.
Tuende.
Mablacks wakaletwa hapo hivyo kiraya.
Yeah.
You guys, sisi wote tunaenda majuu. Mm.
Yeah.
Juu nilikuwa nasikia uko kwa line, unajua kuna za ovyo jo.
Yeah.
Mm.
Unasikia any American citizen, any American citizen, any American citizen.
Mm. Mm.
Hey, you guy karibu hata uinue mkono.
Yeah.
Juu anatafuta hawa watu bana, maybe it's a trick question.
Mm.
Yeah.
Hey, gate one, any American citizen.
Yeah.
Eh.
Pale kwingine
Kwa kwambia.
Eh.
kwa nini kupatiana masimu, any American citizen.
Mm. Mm. Lakini si ukimari Muamerika si unafaa kuwa Muamero. Ama si ndio hivyo ndo kunaendanga?
Si mnafaa kwenda na hizo documents.
Ah, inakaa mwiste ama watambui hizo.
Z.
Akambui sio atambui.
Eh?
Z.
Kule lazima,
Oh, si ka Kenya.
Z.
yeah, kule lazima kuwe na documentation. Yeah, yeah.
Haya.
Because I think
Traditional marriage.
hata there are laws zenye you have to ni different
Mm.
Yeah.
when you're marrying someone, a foreigner, other than marrying a fellow Kenyan. I think kuna kuangana some ninis procedures.
Mm.
Yeah, kuna tofauti kadhaa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay. But sasa wacha tutaona. Ira ametuambia juu story yake ya Brooklyn.
Mm.
So kishaishia utatuambia vile kameenda, si ndio?
Ah, you guy lazima. Lazima.
Yeah, yeah.
Unajua mimi hapo niko sure watanikubali. Kwanza Wochi tu ndo namtuma.
Yeah.
Naambia enda waambie namna hiyo. Enda waambie kuna mtu ametoka America amepotelea Kakamega. For a long time, been searching for gold.
Kakamega, ige ni msewagidhare ige.
Eh? Ah, you guy ukisema Githares unajua unaweza kosa kwenda because wanaweza angalia wana this is a high security area.
High risk.
You want to come from Mathare to New York? Are you serious? Waambia I'm running from poverty, madam. What is your problem?
Si wote tunatry ku get a better tomorrow.
Yeah. Yeah.
Unajua pia hiyo story ya hiyo do inaenda hivyo.
Mm? Mm.
Yeah. You guy, unajikumbuka je?
'Cause sahii nini
Mm.
Kale ka 23K kako kanazaenda hivyo.
imeongezeka.
Ila ililipa 23 jo.
Ah, kaezi enda.
Yeah.
Ilipa 23,200.
Ah, hiyo haiwezi enda you guy. Unajua nikiona kabisa kabisa wameamua siendi. You guys inadai tu. Nenda tu kwa reception. Niseme nipatieni basi 13 kwa hiyo 23. Because sasa mimi sikatai 10,000 nimewaachia. Mm. Kama mnipatii 13 stoki hapa. Hamwezi shukisha mtu kwa ndege na mkose kurudisha fare bwana. Hapo unashika Wochi mashati. Mtanipea ama mtanipea nyinyi? Wochi akwende uitishe kwa ofisi huko.
Ige hapo ndio naweza shangaje.
You guys huwezi rudishiwa.
Azi.
Hmm?
Ye pale jo wanakuambiaga si yeye analienda kuchukua change yake je.
Eh. Eh. Eh.
Hii place inaitwa Kajitombe je ige.
Eh.
Yeah, I'm a proud Kajitombian.
Yeah.
Look at that, I'm a native.
Tukitoka hapo wacha tubonge jo juu ya ka prophet fulani ka Ujakani. So church yake inaitwa Jerusalem Wawar. You guy, unajua Jerusalem Wawar? You guy. Hii ni time yenyu ya kuwafundisha Kijaka.
Eh? Eh.
Jerusalem Wawar.
OR ni inakuja ama?
Jerusalem imeseviwa.
Mm.
Oh.
Yeah. Unajua kuna Jerusalem haijaseviwa?
Oh. Mm.
Like the real Jerusalem has not been saved. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, huko kuna kuwa na shida na the Hamas, the Palestinians.
Oh,
Well, every time wako na confrontation na this other, lakini hii Jerusalem iko Ujakani ni Jerusalem Wawar.
Eh. Mm. Mm.
Yes. This is a Jerusalem that has been saved.
Mm. Mhm.
Yeah.
Honokie.
Yeah. Yes, ndio, yeah. Because ukiwa saved, kama mjaka mtu sema oara.
Mm.
Yeah. Acheki.
Sa hiyo kuwarwa yani sasa ni kuseviwa.
Mm.
So kuna hii raya ya Jerusalem Mawar
Oh.
Mm.
ilitokea ikaambia Ruto that iko na a message for Ruto. So one of the things iliambiaga Ruto ni kapok ochopo ndalo 21
Mhm.
Mm.
to many thuolo piyo piyo. So hii kapok ochopo ndalo 21 ni kabla ifike 21 days. Yo oh, ni serious you get.
Eh. Eh.
Tafuta chance
Okay.
Eh.
pio pio ni haraka. Yeah, kuzira yeye iko na message from the Lord you get.
Mm.
Okay.
Silika mikokotwa na makarau.
Oh, so ni transmission between yeye na heaven.
Yeah, na the Lord. Yes. Yeah.
Okay. Oh, ni signal.
Ni signal you get.
Okay.
Na ni signal strong. You get ulichekile signal ili knockout mpaka kaleka.
Niliona jo.
Yeah.
Mpaka waumini wajaribu kumrudishia hiyo kofia lakini bado
Yeah. You get unacheza nini? Yeah?
Okay. Oh, okay. Juu hata nini
Mm.
Get it.
mawakitoki za makarao kuna vile
Yeah. So alikuwa na ana talk with the president.
I get it, I get it.
So you guy ulionaje story?
Communication skills zimeongezeka.
Yeah.
As in, unajua raia we demanded.
Mm.
The last time kulikuwa na hizi masaga za Tongaren, Owuor na nani anaitwa juu mse mwingine Ezekiel.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wasi wali demand proof.
Yeah.
The next time unaongeleshwa, provide proof.
Mm. Yeah.
Umeongea na nani?
Mm.
Mm.
Na huyu mse.
Mm.
So mse si alienda nini akaanza kuongea na Yesu live, you get.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm.
So it's a good improvement.
Yeah.
At least niggas can try and see that there's someone who exists.
Yeah. Yeah.
They're trying to paint that picture.
Yeah. Rapture ushai notice kwanzia hii raya i apply for ile visa itanga tu niggas.
Mm. Mm.
Shaionaga jo iga.
Nishaona lakini sasa anaita late. Before aende na angeanza kutumia niggas. Hiyo ndio ilikuwa the only time ya kutumia niggas.
Oh, rayas.
Yeah.
Juu raya last time zilikuwa zimezusha.
Yeah.
Yeah.
Ukiongeleshwa na Mungu na record.
Mm.
Yeah. Mm. So Ian ulikuwa like ka Ian poko the embassy. Oman thuolo piyo piyo.
Visa pio pio.
Yeah, jo. So yeah, so iraya
Okay, next time.
Yeah.
ilikuwa inasema iko na a message straight from the Lord.
Mm. Mm.
Najua alafu kitu kuna ni jazz.
Mm.
You guys yuko na kirende yake.
Yeah.
The gang walikuwa huko naona msupport jo.
Mm.
Mpaka namwekelea jo kangepa jo.
Mm.
Yeye kazi yake tu ni kutransmit like the your transmission.
Mm.
So you guy ulionaje hiyo kabla hata tubonge juu ya the message, ulionaje hiyo kirende yao?
Hiyo kerende you guy wako serious.
Yeah.
Wako serious you guy. Unajua watu wengi wale wanaendaga church tunaangalianga followers.
Yeah. Mm. Yeah.
Kama wanaamini you guy, si tunaamini.
Mm.
Na mimi vile niliona wanaamini hivyo, itabidi tu raya zimeamini.
Yeah.
Lakini vile sasa alibambwa inamaanisha makarao hawakuamini.
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
Unajua makarao angeamini, si angeona Ruto.
Mm. Yeah.
Na hiyo 21 angepatiwa date.
Yeah. Lakini si unajua I think akina nini ndio wamemharibia first of all.
Mm.
Akina kumekuwa na too many prophets.
Mm.
Alafu saa hizi it's not a good time to be a prophet.
Mm.
Kuzwe cheki. First of all tulianza jo na Yesu wa Tongaren, akachoma picha kabisa.
Mhm.
Then after Yesu wa Tongaren tukaenda kwa Pastor Mackenzie.
Mm.
You guys Shakahola bado mabodi zinatolewa.
Mm.
230 plus now.
Mm.
230 plus saizi, si ndio?
Yeah.
Mm.
Alafu after Shakahola ikakuwa ni Ezekiel Odero. You guys unajua see, it's not a good time kuwa prophet.
Yeah.
Yeah, so I think hiyo pia ndio kitu imemharibu.
Mm.
Risky business. Yeah.
Alafu apart from that, being a Luo prophet, you guy, we try kuimagine
Mm.
Mm.
we ni a Luo prophet alafu uko na message for a Kalenjin president and a Kikuyu deputy president. You guy like hata Mungu jo, ai, ongea na nani, Pastor Nganga yuko hapo jo, Pastor
Mm. Mm.
unajua Pastor Nganga yuko nimekuka niko na neno.
Mm.
Nataka kuona Ruto. You guy, at least ina make sense ama.
It don't make sense. Alafu hata hawezi ambia Ruto, ataambia Gachagua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm. Juu ndio wako karibu na yeye kabisa.
Yeah, yeah.
Lazima uambie Gachagua and then sasa ndio utakuwa umekaribia presidency.
Mm. Lakini saa message ni different.
Mm? Mm?
Eh? Imagine Message Pastor Ng'ang'a amepatia Gachagua ni in 21 days Ruto has to resign and give the power to Gachagua.
Yeah.
Mm.
You guy kanaweza endaje?
Si ni mtoto wa Mau Mau. Guy.
I'm son of the soil.
Yeah,
Hiyo na hiyo nimalizaga tu na hiyo. Mtoto wa Mau Mau, hiyo inaweza baki tu hivyo.
Eh.
yeah.
Mmesikia vile kumeenda?
Yeah.
Kuna utabiri wa mtoto wa Mau Mau. Hiyo raha jo.
So inadepend na message ni gani.
Yeah, ina depend, yeah.
Yeah.
'Cause nini, I think I might know where you got the inspiration from.
Yeah.
'Cause UK, toke nje kidogo, after the coronation ya King George, there's a famous, sijui kama ni kamchawi ama kuna msee predict vitu huko and they come to happen.
Yeah. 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 Yeah.
Na alisema nani has like 2 months to live, sijui 6 or 2 months, King George.
Nani? Oh, okay. Yeah.
After coronation kalitoa hizo jo UK.
Yeah. Kamseka wapi? Yeah.
Ati akisema ali predict sijui nani atadedi died.
Nani kamlami?
Eh.
Oh, kuzoezi sema hivyo ukiwa hii rangi yetu you guy.
Ah, hii rangi yetu hawezi, ai.
Unaweza inuliwa.
Hii rangi yetu jua kwanza useme tu mtu kama Museveni atadedi.
Yeah. Yeah.
Ai, wanasema wacha kwanza tuanze na wewe.
Yeah.
Atakutana na wewe mbele.
Yeah, unasikia hiyo, eh. Ya Museveni unaenda kuipredict ukiwa States. Unajua hivyo? Uko tu somewhere in the streets of like Ohio, you guy. Uko Museveni hautaona next week. Au haina dedi jo. So anapata mtoi wake ndiye anataka dedi because mtoi wake amengojea kiti yake mbaya. Yeah. So ulikuwa unasema?
According to Iraya, kurudisha nyuma kiasi, what will happen?
Yeah. Sasa unajua shida ni moja. Alikuwa na hii message that he needs to pass to the president in a maximum of 21 days.
Ultimatum.
Yes. Sasa shida ni you people never trust a Luo prophet, you get.
You guys, there was a nabii.
Yeah. Like there is a Luo prophet, you get. Hamjaamini jo ira yaje.
Ruto ndiye amwamini, Ruto ndiye amwamini.
Ishahandwa. Yeah. So you get unaonaje? Message ni za kwa nini ya 21 days? Message urgent hivyo ya 21 days.
I think ni message tu ya Ruto tu ya do.
Yeah.
Inaweza kwa labda kuna mahali Ruto anataka kuchukua loan na hatujui. Ila ya yeye ninajua. Sasa wakutane after 21 days, waambie ile nchi nimeona itaweza saidia Kenya.
Yeah.
Bangladesh kuna pesa huko. Ongea tu na rais, mwambie nataka 2 billion US dollars. Nimeshaiona kwa prophecy.
You guy Bangladesh hawana $2 billion. Guy Bangladesh uchoma.
Bangladesh iko wapi? Ni Pakistan.
Iko masai za Asia.
Iko Asia, eh?
Kwa karibu na Asia, but Asia unajua kuna zile nchi zina deki bigi bigi. Hiyo ni akina India, China. India, China, Japan. Unajua? Like India iko na mabillionaires kibao. Alafu unajua UK ushaiona vile India wasioishi.
Nishacheki safaration ni too much.
Wacha hiyo safariation. India hakunaga hii jinga sijui ati kuna Runda, kuna Karen, like just a neighborhood of rich people. India kuna raya like msee mdosi kabisa na anaishi katikati ya Mathare. Basi sasa katikati ya Mathare nyi mko hivi mnashonde nje ya keja, kuna hii raya imetengeza kiskyscraper katikati ya slum. Alafu ni billionaire anaishi vizuri kabisa. So pita tu katikati ya poverty akiingia kwake.
Oh.
Unafilaje juu ya story jo? Una you guy Ferrari yako inakanyaga tu shonde ukidrive kiingia.
Hiyo si ni riski mbaya.
Si ni tu kaa UG.
Yeah. Yeah, kiaje?
Yeah? Sina kuanga hiyo design. Of course mi sijaenda huko, but most ni story nasikianga throughout.
Yeah.
Tunaweza pata ki-establishment kibigi.
Yeah, yeah.
Alafu keja kaa gani hivi? Hizi keja za tao.
Yeah, yeah.
Chinese building type of thing.
Yeah.
Alafu unapata the next ni keja ya matope.
Yeah, oh, hiyo sikuwa najua 'cause au choma lakini UG.
Yeah.
UG?
Yeah.
UG choma 'cause katikati ya tao jo unapata ile soil ya red, ile soil ya ocha ile. Unaipataka katikati ya Kampala jo iko tu pahali. Jo unajua Nairobi inakuwaga ukiwa hizi ma design za kina Lonrho kuna a certain class, unajua ukiwa hapo Kenyatta Avenue UG jo uchoma mbaya.
Yeah.
Like unaweza pata ni kama Machakos bus station iko katikati ya CBD. Yaani UG jo ni kuchoma jo you guy. Yeah, yeah.
Juu nishaenda Arusha, nika experience the same.
Yeah.
No, tulifika usiku when we were checking in. It was like a 3-star hotel. Saa ngware unajua I'm still in my, Unajua ka breeze kakuchape, at least ka foreign land.
Yeah.
Yeah. Kafungua kadiro kamlango ka balcony. Kaenda hapo, I was just trying to get in touch na watu wangu. Yeah, niwaambie nilifika poa. You guy, nilipata watu wananiangalia hapo chini. The next hiyo boma next.
Mm.
Yeah.
Tutoi tunacheza na tujogoo.
Mm.
Unashindwa ni gani hizi?
Niko nafikiria saa environment iko tu na other hotels.
Yeah.
Kumbe nikakeja kengine ka safariation hapo, you guy.
Yeah,
Niko na kaka boxer hiyo time.
Iga India jo, India sa uchoma hivo.
Mm.
So India vile nakwambia unapata billionaire, dollar billionaire ametengeza keja katikati ya Mathare.
Mm.
So you try to imagine raya iko Mathare, si ndio?
Mm.
Raya ina own a piece of land Mathare, for example, au ma landlord, eh?
Mhm.
Angukia do amwe kutengeneza keja ya nguvu kabisa hapo tu kwa slum.
Mm.
Yeah, so anatumia njia yenyu ya kislam, lakini sasa keja yake iko na stima, iko na kila kitu. Inakuwaga some very funny phenomenon ya India.
Lakini wizi si too much.
I think juu ya the caste system, unajua maana hiyo caste system, hiyo the fact that kuna watu wanafaa kuwa wadosi, wengine wamesota,
Hiyo keja yake iko protected aje? Mm.
Yeah.
wengine so ni kaa raya zinakuachiaga.
Oh.
Mm.
Yeah, but I fikiri at some point kutanuka.
Mm.
Na akisema kutanuka simaanishi ile maviko kwa street.
Already kunanuka.
Yeah, 'cause unajua, yeah, hizo raya ushonde tu kwa street jo.
Ai.
Unapita tu na Ferrari yako jo, na raya iko kwa inasukumwa.
Ah. Na hiyo story ya kukata weight kwa airport waga ni ukweli ya?
Yeah, so yeah, waga ni ukweli.
Oh, juu kuna raya iliendaga huko OC.
Yeah.
Unajua raya mob zile zimetoka Nairobi.
Yeah.
Mtu akikwambia ameenda India lazima umuulize, "Hey, operation ilikuwa aje?" kabla sasa akwambie vitu zingine.
Alienda kuyangua.
Eh, alirudi na story.
Yeah. Ya kuyangua you get. Chinjwa you get.
Oh.
Alirudi na story zingine za ajabu. Ati lazima uangalie jo hiyo nini airport vizuri ukitoka. Watu wanakata weight kwa airport. Nikamwambia
Yeah. Oh, watu wakatage kwa airport, lakini ukitoka kwa airport mchika vile sasa umeingia kwa Mombasa Road ya, ukiingia kwa Mombasa Road ya India you guy, unaona tu
Mm.
Ka expressway.
raya zina shonde jo.
Eh?
Because the whole idea behind Wahindi kushonde hivo ni the revolution.
Mm.
So hapa nani alikuwa anaitwa nani ati Patni Gandhi.
Gandhi.
Mm.
You guy anaita Gandhi Patni.
Mm. Mm.
So Gandhi hako alikuwa anataka like non-violence, unajua, a non-violent revolution. So kaambia hizi raya za India the easiest way ni wacha to disgust walami mpaka waishie kwao. So ndio hizi raya zikaanzaga hiyo story. So kamuhindi kalikuwa na tu mlami amesimama pale, ka colonialist jo kameshika pale, kakona fegi.
Mm.
Muhindi anakam tu next year jo na shonde jo.
Mpaka madem.
Yeah jo.
Hey, shit.
Alafu unajua ile India ni nini? Unainuanga tu kile kidress jo. Yeah, unajua hata mabuda ukivaa una shonde alafu hata upanguzi rasa, naona tu kienda jo.
Eh. Eh.
Una address the nation.
Eh.
Guy walijitoa. Walijitoa huko jo.
Na walami walienda.
Yeah, walamu walishia jo.
Inakaa basi muhindi jo akikwambia atakata weight jo.
Yeah.
Ogopa hiyo threat jo.
Alafu unajua shida ni nini you guy?
Eh.
Vile udishigi chakula yao inakuwaga spicy.
Eh.
So pia ile harufu ni spicy.
Ile harufu.
Mm. Yeah, inatoka ikiwa sugar and spice you guy.
Yeah, you guy. Shaitandikwa na tear gas.
Eh.
Sikia vile wakasikia ni kaina ya ban.
Eh.
So hiyo kashonde kama ni kuhit ka tear gas. Kamekatalia pale kwa nini jo?
Niko sure kalinuka hiyo time.
Yeah, literally you guy.
Juu walikuwa wanaona tu mlami wote wanaanguka chini mpaka madem. We are going to send you back to UK. Wanaanza kuchinja jo.
Yeah, jo. So hiyo ndio ka revolution walifanyaga. But kitu ishainishtua juu ya India ni kuna story na yako inatupatia jo.
Eh. Mm. Mhm.
Ati India jo kilewa ovyo ovyo jo ige namkaga jo kaona miss organs.
Mm. Mm.
Ni Rapture alikuwa anauliza kama kuna wizi.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Nakwambia huko ni the original wizi wa mabavu ulianzia hapo.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua raia mob huko zimesomea
Mm.
medicine, masurgeon, but hawana job.
Medicine.
Mm.
Yeah.
Ukisikia mtu ni wizi wa mabavu naweka bila ribs tu.
Mm.
Hiyo inaonyesha you wake up a bitch, eh? Juka alipatiana nini?
Eh.
But sasa talking of ribs, wacha to go back jo to Prophet Mjaka.
Mm. Yeah.
So Mr. Rapture, unaonaje jo Prophet Mjaka kupredict bad things to a Kalenjin Kikuyu government?
Uh-uh. Hiyo ni impossible.
Yeah.
Hiyo ni impossible juu si unasema alibambwa.
Yeah.
Kufika tu pale hata ilibidi abambwe.
Yeah.
Juu makarao wenyewe hawaelewi. Juu makarao wako the same tribe na president.
Yeah.
So kakarao kako hapo kwa OB. Hebu kwanza turutie kwanza, na just cha kuelewa.
Unasema ati Mungu amekutuma kwa Ruto. Wewe hiyo tarehe tarehe ya uchaguzi ulipigia Ruto ama ulipigia Raila? Kwanza tuanzie hapo, sababu sioni vile Mungu anaweza kutuma kwa upinzani ama kwa serikali kama uko pande hii. Mungu sio bipartisan. Kwa hapo nimekusa kuambia ikielapse 21 days hata hii police station mtafunga.
Hiyo saa ni threat hiyo sasa.
Atuchakata we ngoja twende pole pole. Sasa Mungu akakutuma kwa mtu ambaye hujapigia kura. Mungu amekutuma kwa ule mtu ambaye ulipigia kura kwanza. Sababu wewe anzia kwa reverse. Kwa prophet kako hapo kwa hapana bwana, message yangu si ya baba, message yangu si ya Gwambo, message yangu ni ya Samueli. Alikwambia siku 21 ikiisha itakuwa ni shida.
Nini?
Haina shida, rumande inakuwa 21 days. Wait, uko na customer hapa.
Anaingia hapo ndani amekula moto.
Amekula moto, lakini unajua bado Karao bado ameogopa.
Yeah.
Because in case 21 days ikaisha na kitu happen ya Ruto na hakumpeleka.
Alafu kanuke.
Anaweza kuja kuuliza hiyo siku. Wapi ofisa on duty? Ofisa ambaye alikuwa kwa duty yako wapi? Kuru nika hapa. Sikujua ako serious.
Anaweza jitetea na Mackenzie.
You guy, Mackenzie inabidi ajitete na Mackenzie.
Yeah, because Mackenzie ni anafanya saizi hatutrust hizi raya jo. Yeah.
Of course unajua hii si time. Si time hata president anaweza trust prophet unless sasa ni wale close.
Yeah, yeah.
Unajua kuna wale wake. I believe Ruto ako na watu wake, Gachagua ako na mapasta, wale ana believe.
Yeah, yeah.
Unajua kila mtu ako na watu wake.
Yeah, yeah, yeah. Saizi jo ni serious jo.
Mm.
But sasa tukimalizia history ya maprophets, sijui kama mliona hii nini, kuna uboy uitagwa Tumbili.
Mhm.
So Tumbili aliamua kupay a visit to Yesu wa Tongaren. Unajua Yesu wa Tongaren aliachiliwa? Yeah, unajua lawyer yake alikuwa na nani je?
Okay.
Lawyer alikuwa nani?
Z.
Wajackoyah jo.
Ah.
Yeah. Wajackoyah aliingia pale Chantland Babylon.
Yeah.
Yeah, jo akamwachilia jo. So after aachiliwe, uboy anaitwa Tumbili aliamua kumpelekea jo gift simu.
Mm.
Hey, lakini jo Yesu wa Tongaren alikuwa ameboeka. Sijui kama mliona hiyo picha. Yeah. Alikuwa ameboeka jo. Kuzinikana apatiwa ka Android fulani.
Oh, anampatia Android.
Yeah.
Hakuwaga na simu chali.
Na sasa sijui. Yes, unajua kama we ni Yesu na unasikia prayers zetu, hauhitaji simu you get. So uko tu pahali tu umekaa kaa Yesu uko like, Ian,
Yeah.
Mm.
don't go to the embassy. Hey, so lazima hahitaji simu, lakini kitu ile ni mama ni vile alikuwa ameboeka jo.
Eh.
Ni kama alikuwa anadai iPhone. Ikae kuona jo.
Eh.
Itafuteni hiyo picha yake jo.
Ile yana nitafutia ile.
Unajua kwa Garden of Eden ma apples hutembea.
Yeah. Yeah, oh, yenyewe. Anashindwa ni gani hizi? Ni gani?
What is this device?
Yeah. Si Android, ni an Apple device. Si ndio?
Yeah, yeah. Chaka.
Yeah.
And then unajua kuna watu wamezoea vitu za kupewa kama pasta.
Yeah.
Everything ya mapasta mpaka vitu ziko kwa nyumba. Kuna mapasta wanapewa mpaka food. Unaona kuja na food on Sunday.
Yeah, yeah.
Kama hii amekuja na banda banda ya unga.
Mm.
Wewe umekaa na maybe mandizi, mimi nimekaa na maragwe, zinakuwa prepared.
Yeah.
So mapasta wamezoea kupewa vitu za nguvu.
Yeah, jo.
So kama huyu Watongere alipewa Android, niko sure alijam. Alijam. Hiyo pia mimi naweza nikulisha moto. Hiyo kuhubiri yote mpaka nikakuwa Yesu unanidungaje Android?
Yeah, yeah.
Ai. Ah bro, ni nini sasa hiyo unanipea?
Eh.
Ficha hiyo box watu wasione, unaniletea Android ya nini? Hizi ni vitu haina network pinguni bro. Unafikiria niko hapa duniani kifanye nini? Tumetest na Yesu hii mama. Kama huwezi pata iPhone 13, wachana hiyo mambo. Na yeye anakupatia conditions.
Lakini jo, hizi raya zinanibamba sana. But unajua nini, Yesu wa Tongaren lazima tumpatie credit. He's a very simple guy.
Mm.
That's one thing ile Hatuwezi take away from yeye.
Mm.
He's like a simple guy.
Mm.
So I don't know kalikuwa ameboeka juu haiko hapa for earthly gifts.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ushaicheki?
Uh-uh.
Mm.
'Cause hizi raya zingine ziko hapa juu ya do.
Mm.
Mm.
Sikika mse kama Ezekiel Oduor iko pale anasema, alikuwa anasema nini?
Mm. Mm.
Like hiyo time amekaa jela amepoteza 20 million shillings.
Mm. Yeah.
Yesu Otonga na njoo the worst unaweza ni yeye nimepoteza vikombe tatu za chai. Hakuna.
Poteza wafuasi.
Mm.
Nimepoteza kuku. Hawezi sikia akijitetea sijui ati alipoteza do ama nini.
Eh, eh.
So lazima tumrespect.
Mm, mm. Mm. Sasa hiyo Ezekiel alisema nini?
Simple guy.
DCI wanakataa na wana nini? Wanamkazia. Wame freeze 50 million.
Yeah. Yeah. Eyo Yesu jo anasikia tu hizo jo. Unajua Yesu ana hiyo 50 million.
Ah, hata anakaa tu ana.
Yeah.
Anakaa tu ana kabisa. Ukimcheki tu anakaa ni kama alitry kupreach akiwa pastor ikakataa.
Mm.
Akaona aya, wacha nikuwe Yesu. Kama kuwa pastor inakataa. Unaweza pata hata ni kawife ndo kalimwambia. Kawife.
Alafu unajua kitu kingine tunasahau. Maybe alikuwa ameboeka hivi juu haamini raia inampatia roho safi.
Mm.
So juu umetokea pale nataka nikupatie simu lakini napeleka YouTube video YouTube.
Mm.
Yeah.
Jo.
Mm.
Maybe amekuwa akisikia hizi na cloud chasing.
Eh.
Ashindwa kunaenda.
Eh.
You get. Naweza fikiria hiyo je.
Definitely. Definitely. Anafikiria hii raya, unasema hii raya inaitwa Tumbili.
Yeah, tumbili, yeah.
Mm. Niko sure anamjua.
Yeah.
Si yeye ni Yesu.
Yeah.
Yeye ni all knowing. Kwa hivyo anajua huu Tumbili.
Yeah.
Anamjua na anajua huu Tumbili ana clout chase.
Yeah.
Sasa unataka ku clout chase na mimi sio? Unanipepa kama akose. Ah. Wacha nikwambie Tumbili, rudisha Android mahali umetoa. Niko sure kabisa.
Eh.
Niko sure kabisa mpaka hapo hiyo area Kitemwa aliambia hiyo raya, msichase clout na mimi na simu, usichase clout. Mimi si akote. Ama Eric Omondi mna chase na mimi clout. So niko sure anajua stories za clout chasing because he's Jesus, you can.
Yeah.
Jesus is Jesus.
All knowing. Yeah.
Mm.
Iko nene.
Mm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.